Na msururu wa raga wa taifa kwa wachezaji saba kila upande, raundi ya Dala imepokea ufadhili wa kitita cha shilingi milioni 3 kutoka Kenya Breweries Limited. Michuano hiyo inatarajiwa kuandaliwa mwishoni mwa juma hili katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta uliopo Mamboleo mjini Kisumu.
Msururu wa kitaifa wa raga kwa wachezaji saba kila upande utaelekea jijini Kisumu mwishoni mwa juma hili, ambapo raundi ya Dala itaandaliwa huku timu za KCB na Strathmore Leos zikitarajiwa kutawaza mabingwa. Mashindano hayo yamepokea ufadhili wa kitita cha shilingi milioni 3 kutoka kwa Kenya Breweries Limited.
We are giving this money to be able to promote these teams, to be able to participate in these games. And we are really, really excited to see the development of the teams. We want to see them grow and get to further heights. Hopefully they can even join the Shujaa's team.
Generally, this should actually give us an entire rugby experience, from entertainment to the fun passion and to generally the environment that will be there.
KCB inaongoza katika jedwali kwa alama 104 baada ya kushiriki kwenye misururu mitano huku ikihitaji kukita robo fainali kujihakikishia ubingwa. Kundi A linajumuisha Kabras Sugar, Queer Monks, Emas na Nakuru RFC, huku kundi B likijumuisha Daystar Falcons, MSC Rugby, Kenya Harlequin na Nondescripts. KCB, Mwamba RFC, Homeboys na Embu wamo kundini cha, huku kundi D likihusisha Strathmore Leos, Menengai Oilers, Impala RFC na Kisumu RFC. Frederick Muoki, Darubini Michezo.